La Yesu ni ngome imara, wote waliomkimbilia wakawa salama. Jina lake Baba, jina lake Baba, jina lake, jina lake, oh, jina la Yesu ni ngome imara, wote waliomkimbilia wakawa salama. Jina lake, jina, jina lake, jina la Yesu ni maficho salama, wote waliomkimbilia wamepata hifadhi.
Jina lake Baba, jina lake Baba, jina lake Baba.
Jina, jina, jina,
Haleluya, haleluya, haleluya,
jina la Yesu ni uzima halisi, wagonjwa waliomkimbilia wamepata uzima.
haleluya. Jina lake Baba, jina lake Yesu, jina lake, jina lake,
Jina lake Baba, jina lake Baba, jina lake, jina lake Yesu, jina lake Yesu, jina lake Yesu, jina lake.
Baba, jina lake Baba, jina lake, Yesu, jina lake Yesu, jina lake.
Oh,
Haleluya,
haleluya. Hapo mwanzo kila kilichonikuta niliita ni majaribu, ukawa ni mulango wa shetani kunipiga, na alinidunda sawasawa. Kila ugonjwa ulionipiga niliita kwamba ni majaribu, lakini sasa nimejua sikuficha vizuri. Tangu nilipoficha vizuri, sio vile tena. Miaka mingi inakwenda, niko salama. Msongo wa mawazo kwa heri, vidonda vya tumbo kwa heri, mashaka mengi kwa heri. Sasa nacheka. Mke wangu alikuwa ni kama mweka hazina wa magonjwa yote yaliyo duniani, miguu kuwaka moto, macho kumuuma sana, anavaa miwani, wanajua tindo, kumbe ameficha matatizo anayogaragazwa na shetani. Jamaa kifafa naye hakuwa mbali, hata yeye akawa anamnyemelea. Niseme nini juu ya jina hili? Jina hili limenitoa auti. Muda utoshi, wala siwezi kumaliza watu wa kutaja. Waulize vijana wa chukue mama huyu, uliza alikuwaje na sasa yukoje. Huku tumeula, huku tumeukata, tumejua jinsi ya kuficha maisha yetu. Leo wokovu sio wapambio, bali ni maisha mapya kamili tena halisi. Jina, jina, jina mama, jina mama, jina lake Baba, jina lake Baba, jina lake, jina lake, jina, haleluya, jina, jina lake, jina lake, jina, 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 jina lake Jehova.
Jina la Yesu ni ngome imara, wote waliokimbilia wako salama. Jina la Yesu jina, ni ngome imara, jina, wote waliokimbilia wako salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wote waliokimbilia wako salama.
Alifanya nyumba yake kuwa makao ya wavuta bangi. Mke wake aliishi kama yatima, kula mboga bila mafuta ilikuwa ni kawaida. Kwa sababu ya tabia zake, hata vijana wenzake walimupa jina, aliitwa Kapepo. Lakini leo ndiye anaendesha gari hili, kikosi kazi kupeleka injili kote duniani. Hela chache anayopata sasa, nyumbani wanakula wali na mafuta, sasa kwenye mboga yanakolea. Baba yake alikuwa akimwambia kuwa baba, nitakuchinja, lakini sasa ameshuka, amekuwa mpole. Heshima nyingi kwa baba yake, heshima nyingi kwa mke wake. Nyumba yake sasa sio pango la wavuta bangi. Na mwenzake huyo ili akomeshe, yeye aliamua kufuga manywele. Muda wote ana marijuana na aina nyingi za bangi. Yeye alijisema kuwa amedata, lakini jina la Yesu lisilomkatia tamaa mtu limemfanya kuwa mtumishi. Vijana wa Sido wanashangaa, wengine wanasema kuwa huyu ni firimasoni. Wanapoona mambo yanakwenda, akili yake sasa imetulia, mipango yake inapangika, najua nakokwenda. Injili anaichapa, vijana wa Sido wanashangaa, na usiku akimaliza kazi analala kanisani, akikesha kwa maombi. Pamoja na ulokola aliyokuwa nao, ule ulokole wa utajirisho, lakini bado alibaki na madeni mengi. Alipojifunza neno la Mungu, jinsi gani afiche maisha yake, alipata na hekima kuepuka madeni. Mimi nachojua, mateso ulionayo umependa yaendelee hivyo. Mlango uko wazi, kitaka kuingia. Yesu anasema njoni kwangu ninyi mlemewao na mizigo. Jina, jina, oh, jina, jina. Wote waliamua kuingia humo ndani, waliamua kuficha mateso yao humo ndani, wameamua kuficha ujana wao humo ndani, wameamua kuficha ubinti wao humo ndani, umama wao, uzee wao, wameona usomi wao, tajiri wao hauwasaidii kwa lolote. Wameamua kuinua mikono yao na kusalenda na kusema Bwana utuongoze. Na ni kweli hajauangusha, kama vile Daudi alivyosema ya kwamba hajawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Na Paulo akasema ya kwamba sitaaibika kamwe. Na ni kweli walionekana wajinga kwa muda kitambo, lakini sasa hawajaibika. Walichekwa kwa muda kitambo, lakini sasa wanaheshimika na kuonekana wa maana. Oh.